Well, mambo vipi? Natumaini mambo yako yanakwenda fresh kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph na issue ambayo imenisogeza right now bana ni kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikitrend ama imekuwa ikizungumzwa sana mara kwa mara, especially kwa miezi ya mwishoni ya mwaka jana 2020 kuhusiana na baba wa Diamond Platnumz, baba yake mzazi kabisa. Ishu kubwa ilipoanzia watu wote nahisi tunafahamu kwamba ilianzia pale mzee alipoonekana anadandia daladala nini, watu wakaanza kujiuliza kwani Diamond ana play part gani kwa huyu baba yake, hata kama alimkosea, kwani kuna kosa ambalo lisilosameheka I mean, alafu ukizingatia huyu ni baba yake mzazi kabisa, kwa muomba Diamond watu arudishe basi moyo, unaona. Lakini wengine wakafika mbali zaidi wakasema labda huenda kuna masharti ambayo yanamguide asimsaidie baba yake, kwamba atavunja vile vigezo na masharti, alafu mafanikio yake atakuwa hana tena mafanikio. La vile vile baba wa Diamond Platnumz amekuwa akizungumza kwenye interview nyingi, amekuwa akihojiwa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari siku za hivi karibuni, na amekuwa akizungumza mengi sana, na hata ikafikia kipindi Mama Dangote wakaanza kumjia juu pale ambapo alivyoposti kitu chake kwamba mwaka unakaribia kuisha, je, wewe mwaka huu hapa 2020 umeplay part gani katika kuhakikisha familia yako umeipa furaha? Watu wakaanza pale kumnanga kwamba wewe mbona mzazi mwenzako haujampa furaha. Ndio Mama Dangote akajibu pale na yeye akasema kwani ana mtoto mmoja tu, kwani mbona kama misaada anapewa. Amezungumza vitu vingi sana, lakini watu sasa, issue ambayo imebaki sasa hivi ni kwa Queen Darling. Kila mmoja amekuwa anazungumza lake, kila mmoja na mtazamo wake kwamba ni kwa nini Queen Darling yeye kama mtoto wa huyu baba kwa sababu tunafahamu kwamba baba huyu Diamond Platnumz, yani undugu wa Queen Darling pamoja na Diamond wameshare baba. Kwa hiyo Queen Darling ni mtoto kabisa kabisa wa kumzaa, ni mtoto wa damu kabisa wa huyu mzee Abdul Juma. Kwa watu wanasema kwa nini yeye Queen Darling kama mtoto wa kike, kama ni mtoto ambaye pia wa huyu baba, kwa nini asiingilie kati ugomvi? Kwa nini basi asiwe na neno lolote lile la kutamka, ama asichukue maamuzi yoyote ili watu waache basi kumnanga baba yake, ama watu waache kumzungumzia baba yake, au hata baba apoe vile vile kwenye mitandao, asizungumze sana kwenye hizo interview, kwa sababu alizungumza vitu vingi sana mpaka mtu kajiuliza, hivi ni kweli ndo haya maisha wanayoyaishi hawa mastaa na baba yao? Kwa hiyo nimekuja hapa kukusogezea mawili matatu kutoka kwa mashabiki. Wanamzungumziaje Queen Darling yeye kama ni mtoto wa huyu baba, kwa nini haja play part yoyote? Kwa nini hajafanya kitu chochote kuhusiana na hii issue? Kwamba mbona hajatoa neno lolote kuhusiana na baba yake, lakini pia kuhusiana yani na vitu vyovyote ambavyo vinazungumzwa kwamba yeye kama miongoni mwa watoto wa huyu baba, kwa nini basi asitulize na yeye nafsi ya baba yake? Kwa sababu tumeona hata interview yake yule mtoto wa kiume wa huyu baba, baba wa Diamond Platnumz alizungumza kwamba yeye kwa upande wake anaona kabisa kwamba kuna sumu ambayo Mama Diamond anamlisha mtoto wake Diamond Platnumz, yani kwamba kuna vitu ambavyo anamjaza ambavyo si sahihi, na akazungumza neno fulani kwamba mtu aliyetelekezwa siye mtu ambaye ameachwa akiwa anajitambua kabisa, kwa sababu anasema baba alimwacha Diamond akiwa Diamond ni anajielewa, anatambua kwamba huyu ni baba. Wale waliotelekezwa ni wale watu ambao wametelekezwa, yani kwamba mimba zilikataliwa, lakini pia mtoto ameachwa bado kichanga, hajui hata harufu ya baba, hajawahi kuisikia sauti ya baba. Hao ndio waliotelekezwa. Utasemaje mtoto katelekezwa wakati ameachwa akiwa anajielewa? Huyu mtoto wa Diamond, I mean mtoto wa baba wa Diamond Platnumz, mtoto mwingine alizungumza hayo kwa machungu kabisa na kwa hisia, mpaka watu akamwambia, wewe mbona hauna ulemavu wote, una viungo vyote, kwa nini usimsaidie baba yako? Umekaa tu unazungumza kwenye mitandao ya kijamii, unaona. Kwa hiyo watu wengine wakaja kumdakia Queen Darling kwamba inakuwaje na yeye unakaa kimya, kwani kwa nini unataka baba yako aendelee kudhalilika, ama kwa nini unataka familia yako iendelee kudhalilika ili hali na wewe una pesa, hata kama haunazo sana, lakini wewe kama mtoto unatakiwa umsaidie baba yako. Baba yako ameonekana yuko kwenye social media sana, amekuwa ni mtu ambaye ana hali ngumu. Hata yeye pia kwenye interview yake ameeleza kwamba alieleza kwamba huenda haikuwa riziki yake. Kuna neno fulani hivi alilizungumza Baba Diamond kwenye yale mahojiano, akasema kuzaa sio kupata, labda haikuwa riziki yake, kwa sababu kila mja huwa ana riziki yake na kila jambo huwa lina wakati wake. Kwa anaamini yeye kwamba labda ni sawa, nina mtoto, anafahamu kwamba nina mtoto, lakini kuzaa sio kupata. Kwa hiyo huenda labda haikuwa riziki yake, lakini amesema kwamba anaamini ipo siku anaweza akaanguka Na sio lazima azikwe na Diamond. Ubinadamu wake na jinsi anavyoishi na watu vizuri ndio utakaomfanya azikwe na watu wengine. Huenda Diamond kipindi hiko ameanguka, yeye amefariki, Diamond yuko kwenye show zake huko kwa sababu ya jina lake kubwa, na amesema hawezi kumlaumu Diamond wala hawezi kumlaani wala hawezi kumwombea mabaya kwamba asipate mafanikio, kwa sababu yeye ndo hajaonyesha sawa, hajaonyesha support yote kwa mtoto wake, lakini sio kwamba anayachukia mafanikio yake. Anatamani aendelee kukua ili familia yake ama jina lake lisipate kuaibika. Hayo ndio maombi ya baba kwa mtoto. Na kama tunavyoona, baba mara nyingi sana huwa anamsihi Diamond Platnumz aweze kuoa ilhali baba yake mzazi bado yuko hai, kwa sababu atakapooa baba hayuko hai, hiyo itakuwa ni issue nyingine. Kwa anatamani kushuhudia mkwe kama wajukuu ndo hao. Muone kwenye ile jezi yake nyuma ameandika Babu Tifa. Kwa pia anawapenda wajukuu zake. Kwa ni maneno ambayo kweli kabisa anasikitisha yeye mzee, na jinsi anavyozungumza anaonyesha nini, kuna ile hali fulani hivi, ni kweli kabisa kuna vitu ambavyo haviko sawa, na anazidi kusisitiza kwamba ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kifamilia. Japo kuna muda anakaa yeye na Diamond pindi mnapo muona yeye na Diamond wamepiga picha wamekaa mahali, kuna mambo ya kifamilia huwa anayapanga na sio lazima sisi tuyajue, ila ni kama anajitahidi kuficha mambo hivi, yani ni kwamba kama anajitahidi kutuambia kwamba ni kweli kabisa kuna vitu haviko sawa, ila ndio hivyo, kwa sababu mtu mpaka anasema kwamba kuzaa sio kupata, ni kwamba kweli kabisa kuna vitu ambavyo haviko sawa. Lakini lawama nyingi pia zimeangukia kwa Queen Darling kwamba yeye kama mtoto wa kike, japo baba anasema anamshukuru Mungu kwa sababu ana vijana wake wengine ambao ni wa kuwazaa, lakini ambao pia ni damu yake, lakini pia kuna wengine ni watoto wa hiari kama wakina Zubeda, kama wakina nani, wanaonyesha support yake kwake, unaona, na anaombea aweze kupata mafanikio pia. Lakini kuna huyu Queen Darling ambaye kila mmoja anafahamu kwamba ni mtoto wake, na ndio maana hata Mama Dangote alisema pale kwamba kwani ana mtoto mmoja tu, mbona ana watoto wengi afu lawama nyingi mnamshushia Diamond Platnumz, kwani mmesikia hapati msaada? Lakini Queen Darling pia kuna kipindi alishawahi kusema kwamba baba ameshawahi kupewa pesa nyingi sana tu, unaona. Kwa hiyo yani ni kwamba ana jinsi ambavyo vitu sasa vinavyokuwa havieleweki. Yule mtoto wake wa kiume kwenye mahojiano yake alisema kwamba wanabaki tu kumpa invitation, yani wanabaki tu kumpa mialiko aende kuattend kwenye event zao za Wasafi, event zao za familia Diamond Platnumz, lakini mzee akitoka pale akirudi nyumbani huwezi kuamini harudi hata na shilingi 1000. Yani utakuta anarudi alafu anawaza anakula nini, kwamba umemuita baba haumuoni mara kwa mara, kwa nini siku hiyo basi kuna watoto wako pale, kuna Queen Darling, kuna Diamond, kwa nini basi msimtoe baba hata kwa laki kwamba imsogeze kwa siku mbili tatu kwa siku hiyo ambayo mmeonana naye? Anasema inakuwaje baba yako hata siku moja hujawahi kumtumia hata 10,000 ndani ya wiki, basi au kila siku mtumie tu 10,000 10,000, unaona? Kwa hiyo huyu mtoto pia huenda kuna vitu, hata kama yeye ni mtoto sawa, hatuwezi kujua, huenda anamsaidia baba yake, lakini ndio hivyo, hali za maisha zimetofautiana. Uwezo aliokuwa nao Diamond huwezi kusema kwamba ndio uwezo ambao yuko nao au wako nao ama hao watoto wengine wa huyu baba wako nao. Uwezo umetofautiana. Kwa labda na play part kubwa sana katika kumsaidia baba yao, lakini ndio hivyo, nao pia unakuta wana majukumu nini. Oh, lakini hata pia babake Diamond ameshasema kwamba yani yeye pia ana majukumu yake, ana familia, huenda ndo vitu ambavyo vinamkeep busy. Kwa hiyo hamlaumu wala nini, zaidi anamshukuru Mungu sababu kuzaa sio kupata. Lakini sijui kwako na mtazamo gani kuhusiana na Queen Darling kukaa kimya issue hii ya baba yake, maana imekuwa ni kubwa sana mpaka baba kufanyiwa mahojiano kwa vyombo mbalimbali na kuzungumza mambo mengi sana. Sasa mashabiki walianza kumvaa Mama Dangote, unaona? Mama Dangote akawajibu, lakini sasa hivi tunaona Queen Darling hajaonyesha hatua yoyote ile kwamba ameguswa. Labda huenda walishamkataza baba yao pia kuzungumza kwenye mitandao, unaona, ama kuzungumza vile vile kwenye media kuhusiana na mambo yao, labda walishamkataza, na huenda familia hivi vitu hawavipendi, na ndio maana kibwabwaja wanaendelea tu kumwacha akizungumza, aendelee tu kuzungumza, kwa sababu kama mtu mlishamkataza kufanya hivyo alafu bado unaona kama ni udhalilishaji fulani, na ndio maana hata watoto wanaamua kukaa kimya pia, kwa sababu huenda kweli kabisa kuna vitu ambavyo anasaidiwa. Sema ndo vile watu sijui wanatamani kuona na yeye amejengewa mjumba mkubwa kama anapo, au anaishi maisha yale mazuri ambayo anaishi Mama Dangote na vitu vingine kama hivyo. Mimi sielewi watu wanataka huyu baba aishi vipi, lakini zaidi watu wanamlaumu Queen Darling kwamba ni kwa nini hata lawama nyingi anapelekewa Queen Darling, anapelekewa Diamond Platnumz.
Adhifu, yeye ndio mtoto wake wa pekee, lakini kuna watoto wengine kama Queen Darling na wengine ambao pia wana uwezo. Kwa nini basi na wao wasiwajibike ili baba waiondoshe hii aibu? Kwa sababu hii ni aibu, watu wanavyoona familia, hata kama kuna vitu ambavyo vimejificha, lakini mtu unavyoona haya mambo unaona kabisa kuna picha ambayo inakuingia hata kama haujui ukweli wa mambo, ila si jambo zuri baba kuendelea kulalamika kiasi hiki halafu watoto wapo, hata kama walimkataza kuzungumza kwenye media, huenda ndo sababu inayofanya wasiendelee kumsaidia, lakini si haki. Lakini pia mashabiki wanatamani kuona kwamba hata kama mlikosewa basi msameheni, mwisho wa siku huyu bado atabaki kuwa baba, kwa sababu maneno anayoyazungumza kweli kabisa yanasikitisha na inaonyesha kabisa kuna kitu nyuma ya pazia ambacho kinaendelea. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ukoje, uta drop comment yako mtazamo wako kuhusiana na hii issue nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.